Hebana, unatazama Bilali TV. Cha msingi ni kufanya ni kitu kimoja tu, comment, kushare, lakini kubwa zaidi usisahau kusubscribe. Subscribe ili na wewe uwe miongoni mwa watu wa kwanza kupata habari zetu, magori, habari zote za kimichezo ni Bilali TV. Karibu na asante.
Naam, asante asante sana mpenzi mtazamaji wa Bilali TV, nikushukuru sana wewe ambaye umecomment, kushare, lakini kubwa zaidi ambaye wewe umesubscribe, kwani umefanya vizuri na utakuwa ni miongoni mwa watu wa kwanza kupata habari zetu zote za kimichezo ambazo tutakazokuwa tunaweka hapa. Jina langu ni Bilali on the Fire. Kubwa zaidi leo bwana, nikupeleke viwanjani. Kubwa zaidi ni kuhusiana na Simba Sports Club ambao waliwakaribisha Namungo FC katika viwanja vya KMC vilivyo pale mjini Mwenge, Dar es Salaam. Mchezo ulipigwa hapo majira saa 10 na mchezo umemalizika wa Simba kwa kuondoka kipaumbele na goli 3-0. Simba amemkanda mtu leo bwana goli 3-0. Na magoli yamefungwa na nani? Magoli bwana ya Simba yamefungwa na watu kama ifuatavyo. Goli la kwanza limefungwa na Shomari Kapombe ambaye aliokuta mpira unazagaazagaa, mpira ambao ulipigwa na Jose Mukwala baada ya kuachia bakola ikaenda kugonga kula nguzo na mwisho wa siku kurudi Shomari Kapombe akaukandamiza gambani. Na goli la pili huyo huyo Jose Mukwala alitokea upande wa kulia akamwaga maji, vijana sasa hivi wanaitwa maji au majaro, kamwaga kati kamchukuta Jean Charles Ahoua akaikandamiza gambani. Kwa hiyo leo bwana Joseph Mukwala alikuwa na siku nzuri kazini. Kwa hiyo katika magoli yote mawili ya Shomari Kapombe na Jean Charles Ahoua amehusika kwa kiwango kikubwa sana. Na goli la tatu ni assist ya Ateba Mbida ambaye ulikuja au ipigwa cross ambaye ikamkuta katikati ya box na ya kuwa mchoyo akampatia Debora Fernandez Mavambo na hakufanya makosa akaikandamiza katikati ya goli na mwisho wa siku kipa wa Namungo FC Jonathan Nahimana akashindwa afanye kitu gani. Hivyo Simba wameibuka na ushindi wa bao 3-0 na mabao kama nilivyokuambia, goli la kwanza limefungwa na Shomari Kapombe, lakini goli la pili limefungwa na Jean Charles Ahoua, lakini goli la tatu limefungwa na Debora Fernandez Mavambo, ndo amekandamiza bao la tatu. Hivyo Simba bwana wanapanda mpaka kufika pale nafasi ya pili kwa siku ya leo. Hivyo nikutakie jioni njema. Jina langu ni Bilal on the Fire ambaye nimekuletea habari hizi za kimichezo, lakini kubwa zaidi, wewe kama ndo mara yako ya kwanza kutazama Bilali TV online, nikwambie tu hujachelewa. Cha msingi unapoona video hii au unaposikiliza sauti hii, cha msingi we comment chochote unachoona kuna mapungufu, lakini kubwa zaidi subscribe, kwani kusubscribe kutakufanya nawe miongoni mwa watu wa kwanza kupata habari zetu zote bora. Asante.